Kwa majina mimi ni Padre Frolence Rutaihwa, mzaliwa wa Jimbo Katoliki la Bukoba, lakini kwa sasa nafanya kazi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ni mkurugenzi wa kurugenzi ya kichungaji. Tumefika hapa jimboni Bukoba nikiwa na baba padri mwenzangu Padri Daniel Dule ambaye ni mwanasheria wetu Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tumefika hapa jimboni kwa ajili ya kutoa semina kwa kundi la watu ambalo linajulikana kama mabalozi wa amani. Hizi ni semina ambazo tulianza kuzitoa tangu mwaka 2020, tukizingatia kwamba Kanisa Katoliki linao wajibu wa kutoa elimu jamii au kwa lugha ya kigeni zinaitwa Social Teachings of the Church. Na lengo kubwa la kutoa elimu hii tangu mwaka 2020 hadi katika kipindi hiki ni kwamba tuwatengenezee waamini wetu uelewa juu ya masuala mbalimbali ambayo wanapaswa wayafahamu. Yapo mambo mengi sana ambayo watu wetu wanapaswa wayafahamu, lakini wakati mwingine kutokana na ufinyu wa muda hawapati muda wa kufahamu mambo yale yote. Na swala la msingi ni kwamba mwanadamu ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, tunaweza tukasema kwamba mwanadamu huyo ana kama sehemu kuu mbili. Ni kiumbe mfumo, kwa Kiingereza tunasema kwamba man is a social being, na vile vile ni kiumbe mfumo, lakini kiumbe jamii. Ya kwanza tunasema ni kiumbe jamii ambaye inasema kwamba man is a social being, alafu vile vile ni kiumbe mfumo kwamba man is a political being. Kanisa Katoliki limekuwa likijikita zaidi katika kuwaunda watu na sasa kuwafunda katika masuala mazima ya dhamiri. Tunasisitiza kwamba wanapoenda kuchagua viongozi wasichague kwamba ni bora viongozi, bali viongozi bora. Hatukuja hapa labda kwanza nieleweke kabisa, isije ikaeleweka vibaya kwamba sisi tunapiga kampeni kwa ajili ya chama chochote kile. Hapana. Sisi kazi yetu kubwa ni kwamba tuwaeleweshe watu wetu tukiwa tunamtegemea Mwenyezi Mungu, waweze kupanuka akili zao na kuwa na uelewa mpana juu ya masuala mazima ya kijamii na vile vile masuala ya kisiasa. Na ndio maana wakati mwingine watu wanaposema kwamba usichanganye siasa na dini, wakati mwingine labda ni kwa sababu ya ukosefu wa uelewa, kwa sababu dini kama dini inahudumia vile vile watu ambao wako katika jamii na vile vile wako katika siasa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba labda dini inachanganya, bali dini ni kazi yake kuyaweka mambo yote sawa. Kwa hiyo ndani ya semina hii ambayo tumekuja kuitoa imejikita zaidi katika sehemu kuu mbili: masuala ya elimu jamii, lakini vile vile masuala ya haki za binadamu ambazo na zenyewe tumeona tuzisisitize. Kwa upande wa elimu jamii niseme kwamba tumesisitiza juu ya mambo ya msingi kama vile mwanadamu aishije ndani ya mazingira ambayo Mwenyezi Mungu amempatia, mazingira ambayo mwanadamu ameyapata pasipo kusema kwamba labda mwenyewe ametoa chochote, bali ni kwa upendeleo wa Mwenyezi Mungu. Na tunavyosoma vile vile katika Injili ya Yohana sura ya 20 aya 21, Kristo mwenyewe anasema kama Baba alivyonituma nami nawatuma ninyi. Sisi viongozi wa dini tunalizingatia hilo kwamba tumetumwa kuhubiri habari njema. Na maana ya habari njema ambayo ni Injili ni habari inayogusa maisha ya mwanadamu mzima mzima, kwamba mwanadamu huyo aweze kuishi maisha ambayo yana haki ndani yake, yana imani ndani yake, yana upendo ndani yake na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo katika kipindi hiki au katika semina hii Tumesisitiza hawa mabalozi wa amani waende kwanza wahimize watu. Kwanza tunasikia kwamba serikali tayari imetangaza kwamba kuna kuwepo na maboresho ya daftari la kudumu la wapiga kura. Imekuwa wakati mwingine kama kasumba ya watu kwamba wanapotangaza wengine hawajitokezi. Wanawaambia kwamba jamani, twende kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Unakuta kwamba wengine hawajitokezi na inabidi wajitokeze kwa sababu ni haki yao ya msingi. Na vile vile baada ya kujitokeza na kujiandikisha, je, linalofuata ni lipi? Linalofuata itakuwa ni kupiga kura. Tunaposoma katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 5 inasema kwamba raia wote wa Tanzania mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea ana haki ya kupiga kura au kupigiwa kura. Kwa hiyo ni haki ya msingi ambayo watu hawapaswi kuipoteza. Lakini unakuta wakati mwingine kama watu hawajaelimishwa vya kutosha, kama watu hawajapata elimu, wanaona kwamba ngoja lipite. Na likishapita, baadaye akija kutokea ya kutokea, wanaanza kulaumiana wao kwa wao. Kwa hiyo ndio maana sisi katika kipindi hiki tunawahimiza watu, jamani, ninyi ambao ni mabalozi wa amani, nendeni mkawahimize watu wetu. Kwanza wajue haki zao za msingi, lakini vile vile endapo itatangazwa kwamba daftari la kudumu la wapiga kura liko mezani, waende wajiandikishe. Na zitakapotangazwa tarehe zile ambazo ni za kupiga kura, waende wapige kura. Lakini vile vile tumewasisitiza katika mafundisho yetu kwamba itafika kipindi ambacho labda hata wale wagombea wataanza kujinadi, wataanza kufanya nini, wawe huru na wawe wazi kuwauliza, je, wewe ni kitu gani ambacho kimekusukuma kwamba uwe mwanasiasa, na vile vile ni kitu gani kinachokusukuma uwe kiongozi wetu? Kwa sababu tumeona kwamba watu wengine labda anaweza akataka kuwa kiongozi kwa ajili ya maslahi binafsi, lakini sisi tunahitaji kiongozi atakayeingia madarakani, kitu cha kwanza atangulize maslahi ya jamii, sio maslahi yake binafsi. Ajue kwamba jamii ni kwa nini jamii imemchagua na imemweka pale. Yapo mahitaji mengi sana ambayo au ni mahangaiko ambayo yako katika mazingira yetu ya kila siku. Kwa mfano kama leo asubuhi tulikuwa na mjadala fulani kwamba kila mtu aongelee walau mahangaiko mawili ambayo yako katika jamii inayomzunguka. Wengine wameongelea mahangaiko ya miundombinu, kwamba watu unakuta kwamba miundombinu ni mibovu. Mtu wa kuwasemea ni kiongozi waliyemchagua ndiye aende aongelee masuala ya miundombinu. Wameongelea masuala ya maji wakati mwingine, lakini wengine wameongelea mambo mengine ya kawaida ambayo unakuta watu kwa sababu ya ukosefu wa elimu yanawasumbua. Kwa mfano watu, kuna swala zima la watu siku hizi sijui mikoba, sijui mikopo. Najua mkopo unakuwa ni mzuri unapokuwa unauchukua, lakini usipopata elimu na mbinu za kutumia mkopo ule na kuurejesha, mwisho ndo unakuta kwamba familia zinasambaratika, watu wengine wanajiua, watu wengine sijui wanafanya vitu gani. Hatusemi kama mikopo ni mibaya, lakini watu wajue kwamba je, ninapochukua mkopo nitawezaje kuinvesti, nitawezaje kuzalisha, nitawezaje kubaki na faida yangu na nitawezaje kurejesha. Yote hayo ni masuala ambayo vile vile viongozi wanaochaguliwa lazima na hayo wajue kwamba wajue ni wajibu wao kutafuta mianya, kutafuta semina mbalimbali za kuwaelimisha watu kuhusu masuala hayo. Jambo jingine ambalo tumejikita nalo katika semina yetu hii ni masuala ya haki za binadamu. Mwanadamu kama mwanadamu ambaye tumesema kwamba ni kiumbe jamii na kiumbe mfumo, ni mwanadamu ambaye ameumbwa katika mazingira ambayo inabidi yampe haki. Inabidi yampe haki. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukisoma tangu ibara ya 12 au 11, 12 hadi 32 inaongelea juu ya masuala ya tena haki za msingi kabisa, haki za msingi za mwanadamu, kwamba mwanadamu ana haki ya kuishi mahali anapotaka, cha msingi hajavunja sheria. Mwanadamu ana haki ya kusikilizwa, na hili sisi vile vile tunaliunganisha na safari yetu tuliyo nayo sasa hivi, safari ya kisinodi. Safari ya kisinodi kama inavyosema na Baba Mtakatifu anavyohimiza katika sinodi nzima, swala la Kusikiliza lilikuwa linapewa na linapewa kipaumbele kwamba mtu asikilizwe. Hata katika maandiko matakatifu wanasema kwamba huwezi kumhukumu mtu bila kumsikiliza, au huwezi kumhukumu mtu au huwezi kumshtaki mtu alafu wewe ukawa hakimu, hairuhusiwi. Kwamba labda mtu nimekutuhumu alafu pale pale mimi nimekuhukumu, hairuhusiwi. Kwa hiyo watu waweze kujua ni haki zipi za msingi ambazo wanapaswa wazijue. Ndiyo maana kwa kweli katika kipindi hiki tutaendelea, ni mzunguko wetu wa Baraza la Maaskofu kwamba tumeamua kwamba tunatoa elimu hii katika majimbo yote Katoliki Tanzania. Tulianza na watu wachache ambao tuliwaita pale Baraza la Maaskofu ambao sasa ndio waratibishaji wakuu. Lakini na sisi tunapopata mwanya tunazunguka katika majimbo na katika taasisi mbalimbali ili tuweze kutoa elimu hii ambayo tunajua kwamba ni elimu itakayosaidia taifa zima. Na katika kutoa elimu hii hatusemi kwamba labda watu waende wabaguane katika misingi ya kiitikadi, katika misingi ya kidini, katika misingi sijui ya nini. Hapana. Hatutoe elimu hii kwamba watu waende wabaguane, isipokuwa ni awareness creation, kwamba mtu awe na uelewa na aelewe ni kwamba ninapokuwa ninaishi ni mambo gani napaswa niyaelewe, ni mambo gani yanapaswa yaniongoze mimi kama mwanadamu. Lakini vile vile kama ni tulivyosisitiza, tunapoelekea katika uchaguzi wa viongozi ni kwamba ni viongozi gani tuwachague. Na sasa hivi ndugu zangu wapendwa, tunaangalia vile vile katika masuala malezi ya dhamiri, conscience formation. Mambo mengi yanaharibika katika jamii kwa sababu watu hawajakubali kulelewa kidhamiri. Na mtu yeyote yule akishaua dhamiri anaweza akatenda jambo lolote lile hovu. Jambo lolote lile hovu kwa sababu hana hofu ya Mungu. Kwa hiyo swala hilo vile vile tumewasisitiza kwamba waendelee kuwaelimisha watu, na hata wale ambao wanataka kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali wawe na hofu ya Mungu, lakini vile vile wawe na hata na hofu ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, hayo ndiyo yametuleta, na masuala mengine labda ambayo tutayasikia, lakini cha msingi ni kumwelimisha mwanadamu, kumwelimisha huyu mtu ambaye ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu aweze kujua haki zake za msingi na vile vile aweze kuwajibika ipasavyo. Kwamba haya mambo mawili ni masuala mtambuka, swala la haki na wajibu. Hata katika sheria za Kanisa Katoliki, hata sheria gani, huwezi kudai haki kama hujawajibika. Huwezi kudai haki kama hujawajibika. Kwa mfano tunasema kwamba huyu mwanadamu baadaye labda atadai haki yake, lakini je, amewajibika? Mambo yote haya. Unapotaka kudai haki lazima uwajibike. Kwa mfano wewe ni mwanafunzi unataka kudai haki kwamba upate maksi nzuri, lakini je, umewajibika kusoma? Wewe labda ni mwanajamii, wamekwambia kwamba uende upige kura, ulikataa. Alafu sasa baadaye unaanza kulalamika. Una haki hata ya kulalamika kwa sababu ukuwajibika ipasavyo kwenda kujiandikisha wala kupiga kura. Basi ndugu zangu wapendwa, kwa hayo machache niseme kwamba ndiyo mambo ambayo yametuleta, na tunatarajia kwamba watu wetu baada ya kutoka hapa watapata faida kubwa sana, na watakapoelekea huko maparokiani, watakapoelekea huko kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ambazo mwaka huu tunasherehekea miaka 50 tangu zianzishwe, wataweza kutoa elimu ya kutosha na watu wetu wataweza kuelewa ni kitu gani wanapaswa wakifanye na ni kwa namna gani wanapaswa waishi kwanza wenyewe kama binadamu, lakini vile vile ni kwa namna gani wanapaswa waishi kama Wakristo wabatizwa, na hatimaye tuweze kupata taifa ambalo ni taifa huru, ni taifa la watu ambao wanafuata haki, vile vile ni taifa la watu ambao wanawajibika na vile vile wako tayari kuwajibishwa.
Naitwa Magdalena William toka parokia ya Maruku. Mimi ni mmojawapo wa wanasemina ambao tumealikwa kushiriki semina iliyoandaliwa na Kanisa Katoliki Kitaifa. Baraza la Maaskofu Tanzania wameweza kuandaa hiyo semina ambayo inahusu haki na amani katika Kanisa Katoliki, lakini pia kufahamu nini kinafanyika katika serikali za mitaa pamoja na madaraka ya serikali za mitaa kwa wananchi. Lakini imekuwa ya manufaa makubwa ambayo mimi kama Mkatoliki nimeweza kufahamu kwamba wajibu wangu ni nini katika kanisa, Lakini pia wajibu wangu ni nini katika kuelimisha jamii, hasa kuelekea chaguzi hizi zinazoanza mwaka huu, chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka kesho, uchaguzi mkuu wa mwaka kesho ambao unahusu madiwani, wabunge na rais. Kwa hiyo elimu ambayo tumeipata hapa inabidi kwenda kuitumia kutoa kwa wanajumuiya wenzangu katika jumuiya ndogo ndogo, lakini katika parokia, na ukichukulia mimi ni kiongozi katika parokia ya Maruku, basi nitashirikisha wanaparokia wote wa Maruku waweze kuifahamu hiyo elimu. Kwa nini mimi nishiriki kupiga kura? Kwa nini nichague kiongozi? Na ni kiongozi mwenye sifa zipi? Hii yote ni kwa ajili ya kupata viongozi walio bora ambao wataleta maendeleo katika jamii. Si bora tu viongozi, viongozi bora mwenye sifa, mwenye uwezo wa kuweza kujieleza na kutetea maslahi ya watu wake. Katika mafundisho tuliyopata kwamba mwananchi anatakiwa kufahamu, mwanadamu anatakiwa kufahamu mambo ya kijamii, ya kiuchumi, lakini pia mambo ya kibiolojia. Lakini sasa ukiangalia kiuchumi, watu wengi au jamii inayonizunguka wana tatizo la uchumi. Na katika kanisa uchumi ukiwa duni ni kwamba mlei anashindwa kutegemeza kanisa. Kwa hiyo nikaongelea hiyo kwamba lazima kwanza kumuinua kiuchumi, lakini pia ili aweze kupata uchumi bora lazima awe na lishe nzuri, awe na afya bora. Na kwa mkoa wa Kagera kuna tatizo la lishe bora. Ni mkoa ambao umepata baraka kupata hali nzuri ya hewa, lakini pia ardhi nzuri, uzalishaji mzuri, lakini ulaji sio mzuri. Tumezoea tu ndizi, maharage, ndizi, maharage. Hatuchanganyi na vyakula vingine ili kuweza kupata mlo kamili ili kuboresha afya zetu. Kwa hiyo Kagera ni mojawapo pia ya mikoa 10 katika Tanzania ambayo ina tatizo la ukuaji dumavu au lishe duni. Kwa hiyo nahamasisha tuweze kutoa elimu hiyo kwa jamii waweze kuzalisha mazao mbalimbali ambayo yana viinilishe vingine vya ziada. Kwa mfano maharage yana madini ya chuma na zinki kwa wingi. Madini ya chuma ni kwa ajili ya kuongeza chembechembe nyekundu za damu. Kwa hiyo kwa watoto, mama wajawazito, wagonjwa na watu wenye afya nzuri wanatakiwa kupata madini ya chuma kwa ajili ya kuongeza chembechembe nyekundu za damu, kuondoa lile tatizo la upungufu wa damu mwilini. Lakini madini ya zinki hasa kwa mama mjamzito akianza kutumia vyakula vyenye madini ya zinki, maharage ambayo yanapatikana kwa urahisi na kwa bei nafuu, hata njugu mawe pia zina zinki kwa wingi. Kwa hiyo anamjenga mtoto wake tangu akiwa tumboni kuwa na mfumo mzuri wa ukuaji, lakini pia ule mfumo wa ubongo unakuwa mzuri, na mtoto akizaliwa basi anakuwa katika umbo zuri la kuridhisha, mwenye afya nzuri, lakini pia mfumo wa fahamu unakuwa mzuri. Kwa hiyo mtoto anakuwa na akili nzuri, anakuwa na utambuzi mzuri. Lakini pia zinki inasaidia kuboresha mfumo wa chakula, ule mmeng'enyo unakuwa mzuri. Kwa hiyo tatizo la kufunga choo linakuwa halipo. Zinki inasaidia kuongeza kinga ya mwili. Zinki inasaidia kujenga upya seli za mwili ambazo zinakufa, kwa hiyo zinajengwa nyingine mpya. Lakini zinki pia inaboresha mfumo wa uzazi. Kwa hiyo unaona ni maharage tu yana protein, yana madini ya chuma, yana zinki, yana magnesium na calcium. Ni zao moja, lakini kuna virutubishi vingi. Lakini akizalisha pia na mahindi lishe yenye vitamini A, ambayo vitamini A inasaidia kuongeza nguvu ya uono, kuweza kujenga vizuri seli za mwili, kulainisha ngozi, kinga ya mwili. Kwa hiyo unaona akitumia maharage lishe, mahindi lishe, ni mazao mawili, virutubishi vingi, na akiongeza na chakula kingine labda maziwa, mayai, kwa hiyo unakuta anakula chakula chenye lishe nzuri. Kwa hiyo watoto wanakuwa katika afya nzuri, wanakuwa na umbo la kuridhisha, wanajenga vizuri akili zao. Kwa tunapata taifa ambalo ni vijana au watu wenye afya nzuri, lakini wenye akili nzuri kwa ajili ya kuongeza uchumi kwa taifa, uchumi kwa jamii na katika kaya husika.
Kwa hiyo tunapata taifa lenye akili na watu wenye nguvu kwa kuweza kuitumikia ile taifa.
Kwa majina naitwa Katekista Joseph John Rweyendera, natokea katika parokia ya Kagondo, Kigango Nyabushozi. Nimekuwa hapa kwa muda wa siku mbili kwa ajili ya kupata elimu kuhusiana na haki na amani, ambapo nimeweza kujifunza na kung'amua kuhusiana na namna navyopaswa kutunza haki na amani katika jamii ambayo inatuzunguka, namna navyopaswa kutimiza majukumu na wajibu wangu katika jamii, na jinsi ya kuisaidia hiyo jamii waweze kuondokana na mtazamo ambao umepitwa na wakati, na hasa katika masuala ya chaguzi mbalimbali katika nchi yetu hii ya Tanzania, kianzia katika serikali za mitaa. Lakini vile vile tumeweza kujifunza namna tunavyoweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo jamii yetu na waumini wetu wanakumbana nazo katika maisha yao ya kila siku. Kwa mfano, tumeona katika jamii yetu walio wengi hawana elimu ya uraia. Sasa watu wengi ndio maana hawajitokezi kwa mfano katika masuala ya kisiasa. Wanajua kwamba kwa kuwa yeye ni mtu wa dini hahusikani na mambo ya siasa. Lakini hayo yote tumepewa kwa ajili ya kwenda kuhamasisha jamii. Lakini vile vile jamii yetu tumekuta kwamba kutokana na uelewa mfinyo, basi wanashindwa hata wakati mwingine kutekeleza majukumu yao, kufanya kazi, kulea watoto, kushirikiana katika familia kwa ajili ya kuleta maendeleo yao. Unakuta tumetengeneza kikundi cha utegemezi mpaka imeonekana kwamba akina mama, vijana, watoto wanajiingiza kwenye hasa hii mikopo ambayo wanaita mikopo umiza, ambayo imesababisha wakati mwingine ndoa nyingi kuvunjika. Unakuta mwanamke anakimbia familia kwa sababu ya mikopo, au wanauza mali za familia ili kuweza kufidia ule mkopo ambao unakuwa umechukuliwa. Sasa hayo yote tumeelekezwa ni kwa jinsi gani tunaweza tukasaidia kwenye jumuiya zetu, kwenye jamii yetu, namna wanavyoweza kuanzisha vile vikundi huru vya kuwasaidia kuweza kuongeza kipato, na hasa hasa kujenga uaminifu katika familia, katika jamii na hata katika kanisa kwa ujumla. Lakini vile vile nimeweza kung'amua juu ya sheria mbalimbali kutokana na vifungu tunavyovikuta katika katiba yetu, namna tunavyopaswa kutumia uhuru wetu, haki zetu na kudai haki zetu, kwa kwamba tuweze kuona kwamba kile tunachokitenda kinakuwa ni cha haki, lakini haki ambayo inaweza kunisaidia mimi binafsi, lakini na kuwasaidia basi jamii nzima inayonizunguka. Kwa hiyo kwa ujumla semina hii imekuwa ya manufaa sana katika maisha yangu mimi binafsi, lakini najua kwamba itawasaidia na wanajamii na waamini wangu katika kanisa letu, hasa Wakatoliki wetu ambao wanahitaji msukumo zaidi katika kushiriki katika hizi shughuli za kijamii, lakini vile vile shughuli za kiimani na kujiletea maendeleo kuliko kubaki wamebweteka, jambo ambalo linasababisha wakati wa chaguzi basi kuzalisha kitu kinaitwa rushwa, wakisubiri kwamba wapate pesa au vitu ndipo mtu aweze kumpigia kura. Kwa hiyo nina imani katika uchaguzi wa mwaka huu tukitimiza vizuri majukumu haya na wajibu wetu, basi chaguzi zetu zitaweza kuwa za haki na amani, na tutapata viongozi walio bora ambao wanaweza kutuvusha, kutuletea maendeleo na kuondoa basi ule ukiritimba ambao wakati mwingine unakuta mtu anafanya uongozi kwa maslahi yake binafsi. Nadhani kinachopaswa kufanyika hapa, kwa maoni yangu na mtazamo wangu, natumaini huko kwenye jamii zetu, tukianzisha basi hivi vikundi ambavyo labda vikundi vya Isa, wanasema kuna vikundi vya vikoba, vikundi vya kijamii ambavyo tunaweza Tukachangishana na baadaye tukaanzisha miradi midogo midogo na hata tukalima tukaweza kuuza yale mazao yetu. Siku ya siku tunaweza tukakuta kwamba tunaweza kujikwamua, au njia nyingine tunaweza tukajiunga na masuala ya kibenki, kwa sababu kwenye benki walau mikopo yao inakuwa na mwelekeo na unaweza wewe unapojiingiza katika mikopo ya namna hiyo, walau hata kisheria hata nini inakuwa inajulikana. Kwa hiyo na ina utaratibu mzuri na miongozo mizuri namna unavyoweza kukopa, namna unavyoweza kurejesha, na hata unaweza ukajieleza wakaweza wakakuelewa kuliko basi hii mikopo umiza ambayo kwa maneno maarufu katika mitaa yetu anaita ni ya shitingi. Sasa mtu anakuwa ametengeneza hela yake na ile hela yake ina masharti magumu, lakini kwenye vyombo vya kifedha ambavyo ni halali masharti sawa yapo, lakini ni masharti ambayo yanaweza kutekelezeka. Kwa hiyo nina imani jamii yetu wakiwa na elimu hiyo ya kuingia katika benki au kuingia katika vile vikundi ambavyo ni vya kijamii wameanzisha wao wenyewe na vikapata elimu nzuri na watu wa kuwasapoti, nadhani tunaweza tukatokana na hii hali ya watu kuumia baadaye wakaweza kuziacha hizo familia zao.